Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao. Ni matumaini yangu kwamba siku yako imekuendea vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Nixon Kusema. Ndani ya saa 24 watu wengine 213 wamepatikana kuwa na korona baada ya sampuli 6024 kupimwa, na kwa sasa idadi kamili imefika 4257. Hata hivyo, wagonjwa 10 wameshindwa kupambana na makali ya korona na kuaga dunia na kufikisha idadi kamili kufika 117, huku wengine 106 wamepona na kuruhusiwa kwenda nyumbani na kupelekea idadi kamili kufika 1459. Lilian Anzazi na taarifa hiyo.
Hivi sasa idadi ya maambukizi ya korona imefikia 4257, kwani watu wengine 213 wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona hivi leo baada ya sampuli 6024 kupimwa. Nairobi imeonekana kuwa na visa vingi zaidi, kwani watu 136 wamepatikana, huku 32 kutoka na Mombasa, 13 Kajiado, 7 Kiambu, 5 Busia, Machakos na Nakuru 4 4, Isiolo na Garissa 3 3, Taita Taveta 2, huku Kitui, Migori, Narok na Embu 1 1. Waliopatikana Nairobi 36 ni wa Dagoretti, 25 wa Westlands, 17 Kamukunji, 130 Kibera, 11 Makadara, 8 Starehe, 9 Lang'ata, 6 Kasarani, 7 Embakasi na 3 Ruaraka. Mombasa 20 wa Mvita, 5 Likoni, 5 wengine Kisauni, huku wawili ni wa Changamwe. Hata hivyo, wagonjwa 10 wameonekana kushindwa kukabiliana na makali ya ukongo huo na kuaga dunia na kupelekea idadi kamili ya watu walioaga kufika 117, huku wengine 106 wamepona na kuruhusiwa kurudi nyumbani na kupelekea idadi kamili ya waliopona kufika 1469. Na katika maongezi yake, Daktari Amani ameeleza kwamba kunao baadhi ya wananchi wasiofuata maagizo, na hivyo basi ametoa onyo kali kwa wale wanaokiuka maagizo. Nikiripotia 001 FM kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lilian Anzazi.
Wazazi hasa wa kike waombwa kukaza kamba kwenye maadili ya kuwalea watoto wa kike baada ya wasichana 515 kupachikwa mimba kaunti ya Lamu ndani ya miezi mitatu. Tido Spencer na taswira kamili.
Akiongea na wanahabari hii leo, kiongozi wa kina mama kaunti hiyo Bi Rhoda Obo amewaomba wamama hao kujikaza vilivyo ili kusaidia wasichana hao wenye umri mdogo, kwani imeleta aibu kwa kaunti hiyo, kwani Lamu yajulikana ni kaunti ya kidini. Kwa upande mwingine, amewakosoa mama walio na tabia ya mienendo mibaya mbele ya watoto wao, kwani mtoto husoma kupitia tabia za mama yake. Haja sasa kina baba nao, kwani pia wanapaswa kushirikiana na wake zao kuwaelimisha watoto wao, ila si kuachia wamama tu, kwani wanaopachika mimba wasichana hao ni wavulana wa kaunti hiyo, wala si kutoka kwingine. Kwingineko, zaidi ya wasichana 150 wa kaunti ya Kilifi, eneo bunge la Malindi, kijiji cha Msabaha, wafaidika na mafunzo ya dhidi ya kujikinga na kuepukana na ngono za mapema kabla ya wakati wao na kufuatia kuzawadiwa sodo. Usemi wake naibu wa chifu wa eneo hilo Bi Anabao amewaomba wazazi kuzidi kuwapa mafunzo watoto wao, hasa wale walio na umri wa chini ya miaka 18, kwani ndio hudanganyika kwa urahisi na vitu vya raha leo, kwani akili zao bado hazijakomaa ipasavyo. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Lamu, mie na sala kwa wako Tido Spencer.
Huku Wakenya wakiendelea kujitahidi kusukuma gurudumu la maisha wakati huu ambapo uchumi umeathirika kutokana na mkurupuko wa maradhi ya korona, David Obari amekuwa akipitia wakati mgumu huku akilazimika kulala ukumbini kwa miezi 4 sasa baada ya kushindwa kulipa kodi ya nyumba. Brenda Neema na taarifa kamili.
Obari mwenye umri wa miaka 53 katika eneo la Kongowea, gatuzi dogo la Nyali, amelazimika kulala ukumbini baada ya mwenye nyumba kumtoa katika chumba alichokuwa amekodi kwa kushindwa kulipa kodi ya miezi 10. Katika mahojiano na wanahabari, mwanaume huyo ameeleza kuwa maisha yake yamekuwa magumu baada ya kupata ajali akiwa kazini, ambapo alivunjika mguu na kulazimika kuwekwa chuma, hali iliyomfanya kutoweza kufanya kazi tena. Hata hivyo, ametaja masaibu yake kumlemea zaidi wakati huu wa janga la corona, ambapo ameshindwa kujitafutia hata riziki ya siku, hali Inayomlazimu kutegemea hisani kumletea angalau kisahani ili aweze kupata chakula cha siku. Kando na hayo, kusitishwa kwa huduma za mahakama pia imekuwa pigo kwake, kwani kesi ya ajali aliyopata imekwama, ambapo amekuwa na imani kuwa iwapo mahakama zitaanza kuendesha shughuli zake ataweza kuondoa kesi hiyo ili aweze kumalizana na mwajiri wake nje ya mahakama. Hata hivyo, majirani zake wameeleza kuwa hali ngumu anayokumbana nayo Obare na hasa kulala sakafuni huenda ikazidi kuathiri afya yake, ambapo baadhi yao wametaka aweze kusafirishwa kurudi kwao, lakini hali ya uchumi na kufungwa kwa mipaka imekuwa pigo kubwa kwa sasa. Nikiripotia 001 FM, jina langu ni Brenda Neema.
Viongozi wa kaunti ya Taita Taveta wachunguzwa kwa ubadhirifu wa pesa. Hii ni baada ya wananchi kulalama kuwa kuna matumizi mabaya ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya ugonjwa wa COVID-19. Edmund Mwadime ametuandalia taarifa hiyo.
Akizungumza baada ya kujiwasilisha mbele ya kamati ya afya ya bunge la kaunti kwa madai ya ufujaji fedha za COVID-19 kaunti ya Taita Taveta, waziri wa afya John Mwakima amesema kuwa idara yake imelipa shilingi milioni 12 pekee katika vita dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Mwakima amekanusha madai kuwa tayari ashatumia milioni 35 visivyo. Hata hivyo, mashirika yasiyo ya kiserikali na yale kutetea haki za kibinadamu yamezidi kuteta kwa kughadhabishwa na jinsi fedha hizo zinavyotumika, wakisema kuwa hawajaridhishwa kamwe na jinsi huduma hizo zinavyotolewa katika kaunti hiyo katika juhudi za kupambana na COVID-19. Kando na hayo, ameitaka serikali ya kaunti hiyo kutoa ripoti kamili jinsi shilingi milioni 12 hizo zilivyotumika na kuweka wazi kwa mwananchi ili kuzipiga msasa. Mwenyekiti wa afya bunge la kaunti Omar Mohamed amesema kuwa juhudi zao ni kuhakikisha kuwa idara hiyo ya afya inatoa huduma bora kwa manufaa ya mwananchi. Kwa sasa wafanyikazi wa kaunti ya Taita Taveta wanataka ripoti kamili ya pesa hizo za umma jinsi zilivyotumika kutolewa haraka iwezekanavyo. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmund Mwadime.
Wazazi wanalaumiwa kwa kukosa kuwajibika ipasavyo katika malezi ya watoto wa jinsia ya kike wakati huu wa janga la corona. Salmin Said na undani wa taarifa hiyo.
Huku mataifa yakiadhimisha siku ya mtoto wa Kiafrika, imekuwa changamoto kubwa kwa mtoto hapa nchini kupata haki zake za kimsingi, hasa tangu kutokea kwa mlipuko wa janga la korona. Akizungumza na 001 FM ofisini mwake, afisa mshirikishi katika masuala ya wanawake na watoto kutoka shirika la Coast Women in Development, Susan Langisa, amesema janga la korona nchini limemwathiri mtoto hasa wa kike, ambapo amekuwa akifanyishwa kazi kutafutia familia chakula, swala ambalo amelitaja kukiuka haki za mtoto huyo. Hali hiyo aidha imetajwa kama tishio kubwa kwa mtoto wa kike, ambapo huenda ikachangia kukosa kuendelea kwa masomo wakati shule zitakapofunguliwa. Kwa upande wake, afisa wa masuala ya jamii kutoka shirika hilo Tom Ngar amesema kuzuka kwa janga la korona kumechangia mtoto wa Kiafrika kukosa kuafiki haki za kimahakama, hasa kwa wale walio na kesi zinazoendelea, ambapo hali hiyo huenda ikaathiri masomo ya mtoto pindi shule zitakapofunguliwa. Aidha, ameitaka idara ya mahakama kuhakikisha kuwa kesi zinahusu watoto zinaharakishwa kabla ya shule kufunguliwa. Wakati huo huo, wazazi wametakiwa kuwapa haki sawa watoto bila kujali jinsia ili kuwawezesha kuafiki malengo yao ya baadaye. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, niite Salmin Said.
Kufika hapo msikilizaji, sina la ziada, natia kikomo na kuhitimisha taarifa hizi siku ya leo. Nasema shukran sana kwa wale wote waliofanikisha taarifa zetu. Ila kumbuka, naweza kufuatilia taarifa hizi na nyingine nyingi kupitia ukurasa wetu wa Facebook @001FM, vilevile kupitia mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema. Kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema.
Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.